Oh, Blaza Jackie.
Unamfahamu?
Lete hii hapa tuondoke.
Wow. Mambo mzima.
Nzima.
Yaani mrembo kama wewe unatembea kwa miguu?
Hamna, kwa sababu sikai mbali. Ni hapo tu nitakuwa na hivi nishafika nyumbani. Sio mbali nyumbani.
Ah, unakaa mitaa hii.
Eh.
Wow. Toka kule na kuja na kufuatilia hivi. Nimevutiwa sana na wewe. Yaani unatembea kama twiga vile.
Asante.
Nisaidie namba zako.
Okay. Basi.
Yeah. Umesema unaitwa nani? Na Ana.
Ana.
Ana. Wow. Mtoto mzuri huyo.
Ndugu yangu, ni leo umechelewa kurudi.
Nimechelewa daladala leo, zilikuwa shida.
Daladala? Daladala gani hizo unazizungumzia na hizi ambazo mimi napanda kurudi nyumbani?
Wewe tena unavyonijua kama mamangu mzazi.
Kwa sababu nakujua shoga yangu.
Ah, nikutana.
Sasa kwa nini sikujua? Kwa sababu hizo daladala na mimi ndo nimepanda hizo hizo kurudi nyumbani.
Nimekutana na chombo ya fundi. Nimekutana na yule sijui ni mwiteje. Jamani, jamani, jamani. Kuna watu duniani. Nimekutana na chombo. Kuna chombo na chombo. Yaani mwisho o unaongeza 3 au 4.
Wacha.
Hiyo ndio nimekutana nao mimi. Kuna watu duniani wanazaliwa na mama zao. Achana na sisi. Kuna watu duniani wanazaliwa na mama zao.
Chombo ya nini? Ya baskeli, ya daladala au pikipiki?
Sasa ninavyozungumzia chombo hapo unajua chombo gani? Ile mwendo kasi. Naanza picha picha. Nimekutana na kaka huyo.
Yo. Yaani wewe kaka ukamuita chombo. Ana unamzungumzia mtu. Mwanaume. Kwanza lini mwanaume akawa chombo?
Ndugu yangu, yule kaka ni mzuri.
Ha. Ana unamzungumzia mwanaume.
Tena HB. Malizia sentensi.
Yaani wewe akili zako.
Sasa kama chombo ya fundi usiseme.
Yaani mwanaume unamuita chombo. Wewe mdogo wangu umedata.
Mzuri.
Hey. Ah, hongera mama.
Ah, we yule kaka mzuri jamani. Jamani, hapana. Kanisifia yule kaka, kanisifia, kanisifia, kanisifia. Hata vile kusema ile na shida namba yako hajamaliza shamnyang'anya simu nishaiandika. Sijui kwa nini sikujipigia. Hicho tu ndo ambacho kinaniuma roho. Nini sasa mbona? Sasa mbona unacheka?
Mtoto mamangu mimi. Ana. Hey, no ulivyosifiwa kichwa likajaa hilo.
Nakwambia hizo sifa nilizopata mpaka namuona Liana huyu hapa.
Sio Beyonce.
Ah ah. Yaani nikajiona kabisa mbona kama Liana? Kila kijiangalia najiona Liana.
Kwa hiyo yani huyo mwanaume unamsifia hivyo kumbe hata namba yake huna.
Nishaandika namba. Anauliza nikusevu nani? Nikamwambia Ana, nakusevu Kidoti. Akasema, yaani kwa sababu zile sifa akasema na hicho kidoti unanimaliza. Yaani nilivyoitoa
Jinga wewe, jinga una akili.
Sasa nilivyoitoa alivyokuwa anaondoka ile bodi yake huku nyuma. Ndio nikaanza hivi mimi na akili timamu mimi. Kwa nini singemwambia nipe na wewe ya kwako ili nianze kumcheka?
Ana.
Wewe acha tu yangu.
Hey. Ah.
Basi yani nilibaki hivi. Mkojo ungenitoka. Sasa ndo tuko stand pale.
Kwa hizi Zote unamsifia, unampamba, unamuelezea, kumbe hata namba huna.
Lisaa sasa hivi hajapiga, ndio maana kila muda hapa nashika simu. Lisaa lizima hajanipigia simu.
Kweli wewe bichobo.
Hichi kichwa hichi kimaji kina mawazo kitele.
Yaani wewe hicho kichwa mchungwa.
Nani? Niwashie huko bwana nimalize kazi yangu ya chuo mimi.
Na usisahau kesho tuna kipindi saa 2.
Saa 2 asubuhi? Mungu wangu, Mungu wangu. Siniambie test.
Unajizima data.
Sijasoma.
Waza kupigiwa, sahau masomo.
We bwana utanitafuta baadaye. Washa huko nenda na kazi.
Poa mzee. Vipi?
Kama kawa.
Umekaa? Vipi toka jana nakupigia simu mwanangu, naona ushiki simu, simu inaita tu. Shida nini unalala mpaka sasa hizi?
Mwanangu hata sielewi. Fresh sema jana kuna maeneo nilikuwepo pale.
Wapi?
Nini hapa wapi hapa?
Pale tunakupigia pale?
Hapa wanakula
Jana ulikuwepo saa ngapi? Mimi nilikuwepo jana maeneo hayo.
Ulikuwepo pale?
Yeah.
Sema hata hivyo mimi jana pale bwana nilikula kitungi pale.
Yaani umekula tungi mpaka umezima.
Yapiga kitungi yani mpaka hapo ulikuta hapo. Yaani sielewi imekuwaje kuwaje. Sema picha inakuja, yaani najua nilikuwa kitungi. Ila picha inakuja kama kuna sijui demu sijui yule mchizi yule. Ana yani design kama sijui bajaji yani unajua yani sikumbuki vizuri. Kwa hiyo hata kama ulikuwepo pale. Mimi bwana kukuona ingekuwa changamoto.
Sasa mwanangu wewe umekula kitungi mpaka unazima. Ni shida nini mpaka unakula tungi mwanangu, unalewa, yani unazima mpaka unakuja kusaidiwa na mtu ambaye hata humjui?
Mwanangu mawazo.
Mawazo? Mawazo ya nini tena?
Mawazo.
Shida nini mpaka unawaza unaenda unakula tungi mpaka unazima?
Sio unajua mimi shemeji yako ananizingua sana.
Yaani kwa hiyo shemeji ndo amekufanyia unakula tungi mpaka unazima.
Sichukulie poa mwanangu.
Kwa hayo mambo ya watoto. Yaani umri huo rafiki yangu, yani shemeji anakuchanganya mpaka unaenda kula tungi unazima. Hapo umeniangusha mwanangu Jackson.
Mapenzi.
Yaani hapo umeniangusha. Sijategemea kama utaniambia ni shemeji ndo amekufanya ule tungi mpaka uzima.
Mzee mazoea unajua.
Eh?
Sio mapenzi baba, mazoea.
Mazoea gani?
Kumpenda si unampenda tu mtu yoyote.
Ngoja kwangu kuonyeshe. Hayo mambo ya watoto. Ngoja kwangu kuonyeshe. Ngoja kwangu kuonyeshe. Yaani sijategemea kabisa yani.
Abe,
Yes babe, mambo?
poa mzima.
Mzima, uko poa?
Niko poa, nimekumisi.
Jamani nimekumisi sana mpenzi wangu. Niambie.
Poa, niambie.
Baby, baby. Wale watu wale mradi wamenipigia simu wanahitaji pesa na mimi hapa pesa sina, nilikuwa naomba unitumie.
Ah, okay baby, nakutumia pesa sasa hivi usijali.
Haya poa.
Na sasa hivi nakutumia.
Asante.
Hey, bye.
I love you.
I love you too, baby.
Mwah.
Mwah, baby, bye.
Haya bye.
Ah, nakutumia sasa hivi.
Sawa baby. Unaona sasa? Haya ndo mambo. Wewe una hapa ilale.
Unatamba, unateleza.
Sio unateleza. Ananitumia hela hii, anajua kuna mradi. Hamna cha mradi, hamna cha nini. Yaani hapo nyingine anamtumia bi mkubwa, nyingine anaenda kula bata.
Au vipi? Sawa vipi? Sema kama unamzingatia bi mkubwa fresh.
Sasa mimi sijategemea kama unalewa kwa sababu ya mapenzi ndugu yangu.
Mwanangu. Hivi duniani hapa
Yeah.
mambo mengi sana. Mambo mengi yani unajitahidi kufanya kila namna ili yani iwe vile ambavyo una wish.
Ndio.
Unajua mwanangu. Sema wewe achana naye.
Umeniangusha sana. Sijategemea.
Sema jana pale ujue kuna kitu sijaelewa pia pale.
Kitu gani?
Ile sipa niko mbele mambo kwa picha inakuja kama kuna binti pale kama alinipiga tafu hivi. Ila sasa picha yake haiji.
Ulipozima hapo.
Najitahidi kuvuta picha mimi hapo uliponikuta hapa.
Yeah.
Mimi nilikuwa naitafuta picha ya yule binti. Yaani walau tu nimwombe shukrani.
Yaani
Maana kama sio yeye.
Mbona ungo ukizidi?
Kwa maana wewe ulisaidiwa na binti.
Sasa, yani hapo ndo sielewi vizuri hapo.
Sasa si aibu hiyo rafiki yangu, kuna leo unazima yani mpaka binti anakuja ndo anakuokota, yani ujitambui. Umeniangusha sana.
Sema sasa bila yule binti jana pale maji yakazidi unga. Sema fresh hapa kuishi pana kucha. Basi ngoja mimi hapa nijiweke sawa hapa nipige maji alafu ndio tunafanyaje?
Baridi haina no.
Vipi? Basi tunapiga tu moyo.
Ingia, mlango upo wazi.
Yo. Imekuwaje?
Kipenzi. Yo.
Mimi
Wow, nilikumisi.
Baby. Karibu.
Asante.
Karibu kae.
siwezi kuja.
Yo.
Kuna mambo kidogo yamenitinga. Kuna mambo yamenitinga kwa hiyo
Niambie.
Poa.
sitaweza kuja.
Nimekumisa.
Nilikumisi pia.
Umenisusa sana.
Hapana, sijakususa. Si unaona nimekuja? Nilikuwa naangalia hapa, na aliniambia kuna sehemu anaenda ndio alikuwa ananitumia message.
Yeah, okay.
Basi poa, nakaa.
Vipi hapa?
Safi, karibu.
Asante. Niambie mpenzi.
Fresh.
Jackson, right?
Ni mimi ndio.
Walau kidogo umenisaidia kushusha kuwaza na kufikiria hili swala linaloendelea hapa linatokea wapi. Afadhali nimejua.
Mbona sikuelewi?
Unaachaje kunielewa? Yaani kitu ambacho nilikuwa sijakijua ni kwamba wewe umeamua kuja kuwa mwalimu wa Daniel kumfundisha kunywa pombe.
Kwani mnafahamiana?
Sio tunafahamiana. Huyu namfahamu, ila sijui kama yeye ananifahamu. Unakumbuka kuna siku nimekupa taarifa ya mlevi mmoja nimemkuta restaurant anagombana na mhudumu?
Yeah, nakumbuka.
Ndio nilimkuta yeye.
Alikuwa ni Jackson.
Na light kama ningejua kwamba wewe ndio mwalimu wa Daniel kunywa pombe. I say, sidhani kama ningenyanyua hata mikono yangu kukugusa. Never.
Kwani nilikuomba? Kwani nilikuomba unisaidie?